Sijui nilie na sijui nicheke tu kwanza, na sijui nitafute nyama nikule. Chebukati najakufa leo.
Alikufa kitambo.
Chebukati alikufa 2022.
Ameozewa kwa pisi.
Siku yenye aliita Raila pap, ndiye alikufa. Hakuna, Chebukati alikufa kitambo. Sijui nilie Chebukati, Chebukati, Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea. Yani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Ndio, mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe, izungushe mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, peleka huko bahari, tupe huko. Juu ni mwili chafu. Hiyo mwili, naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mwende mtupe huko kama Osama bin Laden. Kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa, juu tumbo yake alikuwa njaa.
Na I want to warn Kenyans, usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na hujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia, anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mumeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Saa hii angalia, IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini maisha ya mtu. Na mimi nashangaa, saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mulikuwa na Wakenya, mulikuwa na system, mulikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamukushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense, bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also, you will die and you will rest in pieces. Venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over.
Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chebukati, mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya, umulete kwa usimu. Kwa sima, tafadhali. Hata silifitia anakuja, anakimbia hiyo kwa kuta, ataanguka chini. Hapana.
I am deeply saddened to announce the passing on of Chairman Wafula Chebukati. The nation will observe a period of 3 days of mourning.
Yere, yere, yere. Mako, mako, mako. Mbu Chebukati afwire. Chebukati amekufa.
Ai, kwani imekushtua? Umeshtuka mama?
Na si ndio? Mimi mwache nianze kulia. Mwache nianze kulia kwa Kiluhya ba ye, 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 ye mako, ye mako.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na
Mama, kwenda huko. We na we kwenda.
Kwani nimefanya nini?
Mama, huoni huko nje watu wanasherehekea na uko hapa ati ye, ye, ye? Kwani hukumbuki siku ya kura? Mama, hukumbuki Bomas?
Ah, linda mbere. Uno ni Chebukati wesapungu tsikura uyu?
Eh, mama, kwani we nawe?
Huyu ni Chebukati mwenye alihesapungu kura Bomas?
Na si ndio?
Mwenye alikuwako na siore hivi kama mwenye amepaka saladi.
Bas.
Ah, na si ungeniambia mapema. Mi nilikuwako nadhani ati ni Muluhya tu huko Busia.
Mama, wewe nakwambianga tu kila siku. Unakwanga tu nyuma kama koti ya Moi. Yeah! Na sasa hata haukumeshika rada. Alafu mama.
Nini?
Si waulize ni nani alikuwa karibu na yeye mara ya mwisho. Tuone, tusikie nini last words zake, maneno yake ya mwisho. Aliconfess.
Conference nini?
Aliconfess mwenye alishinda hizo kura.
Kukuwa na yeye kivipi, Turufosa? Unanikoroga akili mbona?
Mama we nawe. Sikuuliza ni nani alikuwa karibu na yeye masaa ya mwisho kabla akufe. Tuone kama aliconfess akamwambia ni nani alishinda kura cha ukweli.
Na kama hakusema, mimi nashuku hakuna kitu aliongelelea about those kura. Hakuna, sidhani.
Makosa! Yeah! Anafaa kusema, na kama hakusema, mama aletwe tao pale CBD. Apigwe viboko, apigwe viboko mpaka aconfess, aseme ukweli nani alishinda hizo kura. Alafu mama, mimi naona tu hata nini, siku ya kumzika wamuvalishe ballot box kwa kichwa.
Lolakho. Lolakho sa mwana uno. Turufosa, utaniletea shida siku moja wewe. Utaniletea shida wewe. Chunga sana hii maneno yako, watu wa Citizen TV wasisikie. Bure mimi na wewe kwisha. Sasa hii maneno unatoleanga wapi? Unatoleanga wapi mara ballot box, mara sijui CBD? Ama ni mushene mnachapa huko nje?
Eh, mama. Eh, mama. Mama, sasa sahii unajifanya mlokole juu ya Citizen TV, juu ya Lulu na Hassan. Yeah! Ati unajifanya umeokoka. Hautaki kuongelelea hii mambo. Mama. Na sahii uko tu kutoka hapa kwenda mshene kuulizia kwa Mama Shiko. Enda umuulizie. Enda we endelea kujifanya umeokoka. Na kina Mama Shiko wameanza kuchapa oda za maavocado. Watu wa Bungoma waanze kuivisha avocado. Watu wa Western wote waanze kuivisha avocado. Tutaenda kuchapa nazo sherehe na githeri za huko.
Funga mdomo. Funga hiyo bakuli yako. Ati nyenye nye tunaenda waifisha avocado. Watu waanze kuivisha avocado. Waivisha avocado unaienda wapi?
Si Bungoma.
Sasa pia wewe na hiyo umri yako ndogo, umeanza kujiingiza kwa maneno za watu wa huku nje.
Ati wewe pia utaienda matanga. Kuyenda wapi? Kuyenda wapi Turufosa?
Mama, wewe na unakwanga aje? Ai! Mama, sasa hasira ni za nini? Kwani mtu hawezi ongea? Mama, mtu hawezi tu ongea.
Sasa unanishautia. Oshautirangesi. Mwateba ye mwana unendi. Wewe umesikia wapi ati watu wanaienda huko? Mumeanza achi mipango za mapema.
Ngoja mama. Mama, ngoja nikupange sasa. Juu wewe ukoko tu hapa ujui kitu inaendelea. Huku nje watu wameanza mipango. Sherehe itaanzia Elwak, iende Mogadishu, irudi Lamu, ipite Sugoi, alafu tumalizie Bungoma. Kwani ni kesho?
Mwanange ngimba wavire murwe. Mtoto wangu ameruka akili kweli. Naiti.
My people, nenda vita umeumaliza, umepea Wakenya wamepitia machungu. Safiri salama, msalimu Maulana, utaonana na wenzako. Ooh. So, in accordance of the law, with the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, chairperson of Independent Electoral and Boundary, hereby declares Ruto William Samoei, ID number 6847208, as the President of the Republic of Kenya. My friend, Raza Braza, hapa ndio shida ilianzia. Hapa ndio shida ilianzia. Anyway, mwendo umeumaliza, imani ulilinda, mwendo umeumaliza, Chebukati umelinda, hiyo siri ulilinda. Aluta, aluta. Yes, rest in peace Chebukati, rest in peace.
Ulikataa kutusaidia na sasa umekufa, ulidhani utabaki. Tutakuja kwa mazishi yako kukula na kunyamba tukicheka ukizikwa. Ulidhaniga kwani we ni nani? Na sura mbaya kuliko yule. Taka, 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 taka. Mapepo zituachie. Ukufe kabisa, ukufe, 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 guo, ukufe na ukufe tena na tena.
Nani anasema eti Chebukati avalishwe ballot box kwa kichwa? Ati mtu anasema Chebukati vile amekufa hivyo avalishwe ballot box kwa kichwa. Hey, God. Wakenya lakini ebu sasa Wakenya kueni serious. Tuko na mazishi. Ati avalishwe ballot box kwa kichwa. Guys. Ai. Mimi sasa sitaki kukua Mkenya.
And also, I can say his death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time. To some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa. We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying, that Mungu atukumbuke pia, we need a more bigger one than that one. Yes. Now, usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today. But is my death important to Kenyans? No. Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi. Kuna kifo ingine inaweza saidia Wakenya. Ukiniambia ati hata wewe Kiberenge utakufa, yes, I can die even today. But kifo yangu itasaidia Wakenya? Yangu ni useless. But kukiwa na kifo moja kubwa, it can help Kenyans. It can help Kenyans. Yes.
So, yes, that is true. Unajua, you people, you like sugarcoating, kuongea. Me, I don't know how to sugarcoat. Mimi naongeanga mambo waziwazi. I say things as they are. And I want to say that Dr. William Samoei Ruto, as I finish, has messed our country. This country has collapsed. You can see in the finance bill that is being prepared, there is a computer error of 73 billion. Imefichwa hapo ndani.
Chebukati, Chebukati. Chebukati. Well, am I happy that Chebukati is dead? I don't know. But first of all, before I give my opinion about his death, I have to say condolences to the family, condolences to the wife, to the lovely wife of Mr. Chebukati. We pray that you guys get the strength that you need during this difficult moment because you have lost a loved one. We are really sorry about that. But then the thing is, do I feel sad that Mr. Chebukati is no longer there? I have mixed emotions, honestly, to tell you the truth. I can't just stand here and say that, oh, he was a good man, he did all these things. No, I cannot lie, honestly. There's a point that I was disappointed with Chebukati during some times back during elections. And a lot of Kenyans feel the same way. People have mixed emotions. So don't expect people to feel like, oh, he was a lovely man. He was... Some people have different opinions. And my opinion today, I'm not going to fully share it because I'm afraid of abduction. Anyways, mimi hata mkinishika mniingize huko ndani, hata mnifinye. I mean, nitapiga, tutalia. I'll make a lot of noise till you guys, you get to mnitoe hapo. Toa kijana hapo anapiga makelele, analia sana huyo. Toa. Kwenda, kwenda, toka, toka. Mtanifukuza. So for me, the only thing mimi naweza sema saa hizi ni hiyo kiti iko na shida. Because everybody who has occupied that electoral, is it electoral commission ama ni chairperson of IEBC, they always end up wanaendaga. Now I don't know who else ata accept kuingia kwa hiyo kiti after this, because we know the script. Right now we know the script. Ukiingia hapo hivyo, umeenda. Sasa nataka kuona nani atakuwa na hiyo guts ya kujisacrifice kuingia hapo hivyo. Ni nani mwanaume ako na makende saba ataamua kuingia hapo kureplace Chebukati? It's okay. Saa zingine unapata unaweza make sacrifices, labda unanyoroshwa hapo na chukua 10 billion, control ABC, fanya ABC, huh? Run the whole shit in my favor. But the thing is, it's very tricky. You'll enjoy that money, your family is going to get rich. But bro, kilio ya Wakenya yote inakuja kwa mgongo yako. Pa! Anytime una make wrong decision, anytime maybe unapokea do ili uvote, ili uoperate kwa favor ya a certain political leader, kitakuramba, because machozi ya Wakenya yote kwa kichwa yako. So, hey, mambo itachemka. And by the way, because these things are happening, right, because this guy has passed on during this time, there is a lot of dynamics that are going to change during the next election. And by the way, mambo itachange vibaya sana. You know, if you are the top guy in that IEBC seat, trust me, hey, hunaga bahati. Because wewe ni mtu uko na siri mingi sana. Ya gaga dem. Uko na siri mingi yenye watu wanataka tu ukivuka hivyo wanasema, "Hey, huyu jamaa anakosa. Huyu jamaa muongea na nani? Anapatuongea." Wewe ni mtu mwenye macho yote, all eyes are on you, especially with those powerful people. So, ni tricky, ni tricky. Hiyo seat ni tricky bana. And sometimes maybe tunaweza blame tukasema ati, "Oh, Chebukati did this, Chebukati did that." But huwezi jua blackmail zenye alikuwa anapitia behind the scene yenye haezi share. Maybe anaambiwa usipofanya hivi tutafanya hivi. Usipofanya hivi sasa, na hakuna kuachilia. US ulisema unataka kuwa chairperson na hii kitu, kimbia nayo mpaka mwisho. Maybe unaweza pata ni hivyo. Sasa sometimes maybe tunaweza blame msee tukasema alikuwa mtiaji, alikuwa anafanya ABC, lakini hauwezi jua blackmail zenye alikuwa anapitia behind the scene. So before we judge this gentleman, juu Nitaongea sana hapa, nitajipata mazee jo nimego missing na mimi pia sitaki go missing.
Wafula Chebukati amekufa. So sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima, Afrika mzima, tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko. Yaani tunawacheka na tunawalia. Familia ya Chebukati tunawalia, na tena tukitoka nje tunawacheka. Yaani tunalia kiinje nje, lakini kindani ndani tunaruka. Na si hapa peke yake. Next mbinguni. Hapa ni hapa, mbinguni ni mbinguni. Na mimi Wafula Chebukati alikufa kitambo, sio leo. Siku yenye aliibia Raila Amolo Odinga pap, siku hiyo ndio Chebukati alikufa. Hajakufa leo. Hizi tu ni stories za jaba. Hizi ni stories za jaba. Alikufa kitambo. Mkono ya Msando ikaenda chwa